Tunakosa kombe la NBC, tunakosa FA. Itakuwa ni masikitiko makubwa sana. Simba msimu huu imefanya usajili ambao ni mkubwa blaza. Hebu angalia lining ya mbele ya forcing striker. Hebu angalia watu waliojaa pale mbele. Kwa sababu hebu angalia kwanza, sitaki nitaje kwa majina moja moja. Ukiangalia ukubwa wa Kibu ni mkubwa sana.
Kivipi yani ukubwa wa kiumri au unamaanisha nini?
Yaani quality yake ya uchezaji uwanjani, kiwango chake kwa juu.
Okay.
Unakuja unamkamata Soa ambaye amecheza nusu msimu lakini amefunga goli 14, maana yake analijua goli vya kwenda. Lakini una Mkwala ambaye amemaliza na goli 13, lakini ndani ya goli 13 za Mkwala amefunga magoli ambayo ni magumu vibaya mno. Sio, unaelewa? Maana yake analijua goli kwa njia yote. Lakini tumemuongeza mchezaji ambaye ni mzawa, ambaye ni mwalimu. Asu bana amecheza World Cup lakini anakwenda kuitumikia Simba. Kwa nini alichagua Simba? Ni kwa sababu Simba iko top 5 barani Afrika. Si kwa sababu, ni kwa sababu Simba tumefanyaje? Tumepambana. Lakini ukija defense, Karaboue amecheza msimu wa kwanza Simba, tulikuwa tunaona matatizo yake. Lakini katika mechi ambazo amecheza ambazo tumeshuhudia, amecheza mechi ya kwanza ya Ngao tumeshuhudia amebadilika na alitoka sababu baada ya kuwa ameumia Abu Razaki. Lakini tumeenda tumecheza mechi ya away ya CAF Champion, umeona Karaboue amefanyaje, amebadilika. Sasa tumeenda tumeongezewa Rushaini, mtu hatari sana defense. Lakini unakuja kiungo ambacho kina mchezaji ambaye ni mzao, mtoto mmoja kutoka Kigoma pale, amejaa kila kitu, lakini na mtoto kutoka Coast Tanga yule Shemdo, anaitwa nani yule? Anaitwa nani washikaji? Yule mtoto kiungo yule ambaye anacheza ligi ya Tanzania NBC tunamshuhudia. Lakini unakuja winga ambaye winga una Mpanzu yuko pale. Una yule Mwafrika sana anaitwa nani yule mabwana nikumbushe? Maema, una Maema. Lakini ukija kiungo pale kuna nani mtoto acha ngoma kashatoka Kagoma kuna nani? Una Morris pale ambaye tunategemea kwamba inawezekana kaa Fernande yule. Au sio bana? Tunachowaomba Simba waende watafute kocha ambaye ataweza kuvaa viatu vya Simba, kocha ambaye ataweza kutosha wachezaji wa Simba. Msimu huu sisi inabidi tubebe makombe yote yaliyobakia.
Makombe yote yaliyobakia.
Yote. Una kikosi ambacho ni kipana. Na ni kwa nini sisi tunabidi kusema kwamba msimu huu tumesajili? Kwa sababu usajili hufanyika wachezaji wote sisi tunafanyaje? Tunawajua. Tungekuwa tumefanyiwa usajili ambao sisi hatuliziki nao, tusingeweza kusema yote haya. Tungesema yule mchezaji mbovu, yule mchezaji mbovu, yule mchezaji mbovu. Kwa hiyo sisi naomba uongozi wetu wa Simba utuletee kocha ambaye ni bora. Lakini kwa nini sisi Simba tunakuwa tunapoteza kwenye ligi mfululizo? Sisi adui yetu namba moja Simba ni sisi wana Simba wenyewe.
Kivipi yani adui?
Yes, vizuri sana.
Kivipi yani?
Sisi Simba tunagombana sisi wenyewe kwa wenyewe.
ndio
Maana yake adui yetu iko ndani ya Simba. Alafu ukitoka nje unaenda kukumbana na adui wa pili ambaye ni Yanga. Kwa hiyo tukiweza kumtoa adui ndani ya Simba, sisi anayetuvuruga ndani ya Simba, tutakuwa tumeweza kusawazisha mambo yote.
Okay, according na mtazamo wako unafikiria adui mkubwa wa Simba ni nani ama adui mkubwa wa Simba ni nini?
Nimekufahamisha adui wa Simba yuko ndani ya Simba.
Nani sasa mtaje, funguka.
Napoongea adui wa Simba yuko ndani ya Simba, mwenye akili timamu unaelewa. Kama utakuwa umeenda jando utakuwa ushaelewa. Adui wa Simba namba moja ni Simba sisi wenyewe. Ndani ya management ya Simba hakuna maelewano vizuri. Kwa nini? Kuna watu ambao wanasimama na klabu, lakini kuna watu ambao wao wanasimama kwa sababu ya maslahi yao. Sio, unifahamu? Lakini ukishatoka ndani ya adui huyo ambaye yuko ndani ya Simba, ukitoka ukienda nje unakutana adui namba mbili ambaye ni Yanga. Na ndio maana mimi watu naambia kwamba Yanga si adui namba moja kwetu sisi. Sisi adui namba moja sisi ni sisi wenyewe kwa wenyewe ndani ya Simba. Ushafahamu? Simba mpaka sasa hivi hatujawa na kiongozi wa kusimama wa mpira aswa kama alivyokuwa marehemu Hans Poppe. Hatujapata watu kama hao. Lakini tukiweza kupata watu kama hao, Simba sisi itabeba makombe yote barani Afrika. Simba itakuwa inachukua kila ligi.
Okay, au umezungumza mengi sana, au unawaambiaje shabiki wa Simba wote?
Mashabiki wa Simba nachowasii sana, wanaona hii hasara si kwetu sisi mashabiki pekee yetu. Kwanza sisi tunapata hasara sisi mashabiki kwa sababu hatuendi kulishangilia chama letu, lakini wachezaji wanaathirika kwa sababu hawana support. Ndio maana nasema mchezaji shabiki ni mchezaji wa 10 na ngapi uwanjani, ushafahamu. Leo hii sisi ilibidi tuwe Benjamin Mkapa, lakini wachezaji wetu wanakwenda kucheza bila mashabiki, lakini pia tunaipigisha hasara klabu. Kwa hiyo mashabiki wa Simba, kama tulivyopata tuzo ya mashabiki bora, tukae kwenye ubora wetu. Mambo ya kurusha chupa uwanjani, mambo ya ugombana, waachane nayo. Ushaelewa? Kama hivi sisi hatutakiwa kuwa hapa Coco Beach, na hii ni kwa sababu wanajua Tumefaa kwa sababu wanajua mashabiki wa Simba wanaisupport klabu yao, na ndio maana mimi nimekwambia nimetoka Chanika kuja kufuata wapi Simba, lakini muda huu ilibidi niwe Benjamin Mkapa. Kwa hiyo mashabiki wa Simba wabadilike. Hizi faini imekuwa ni mfululizo mara ya pili, tunaiasi klabu yetu sisi wenyewe wana Simba, tubadilike katika tabia, tufate sheria na kanuni za CAF wao wanavyotaka.
Sawa, asante sana kwa kushiriki. Shukuru. Pamoja.